Vyombo vunja mitambo zetu, beba mengine mmemwaga, wengine sijui wamepeleka wapi. Kweli jamani, ni haki.
Wafanyabiashara katika uwanja wa Caltex eneo bunge la Likoni wamemkia mshangao na kupigwa na butwaa baada ya kufika katika maeneo yao wanayofanya biashara na kupata mali zao zimeharibiwa na vibanda kuvunjwa vunjwa usiku wa kuamkia leo. Kulingana na mmoja wa walioshuhudia tukio hilo la kusikitisha, ubomozi huo unadaiwa kufanyika usiku mwingi uliotekelezwa na maafisa wa kaunti ya Mombasa pamoja na gurupu la vijana waliokuja wakiwa kwenye malori ya kaunti ya Mombasa.
Mimi ndio kesha hapa, kuna kibanda yetu iko pale. Sasa jana mida ya saa 4 usiku Jesu alianza kufukuza mabodaboda. Walivyoanza kufukuza mabodaboda, bodaboda wakakimbia. Ukimbia hatukumaliza hata dakika 15, maroli ya manispaa akafika. Ile kufika ile maroli ya manispaa wakapaki hizo gari zao mbele ya kazi yangu. Walipopaki hizo gari wakatoka ndani. Wakatoka manispaa, hawakuwa wengi, wenye walikuwa wengi ni vijana. Sasa vijana, mimi nikatoka pale kwa mlango. Ile kutoka pale kwa mlango wakaniuliza nafanya nini hapo. Nikamwambia mimi nalinda hapa. Unalinda nini chako hapa? Wakaanza ile kunitoa nje. Mimi nikawa sitaki kutoka. Wakanishika cha lazima. Ile kunishika kwa cha lazima, mmoja nilimrusha. Sasa ile kumrusha chini yule jesi mmoja akaniona. Alivyoniona akanifuata. Ile kunifuata akanipiga rungu ya mgongo. Nilivyoangalia hivi nikajua hii ni situation ya serious. Mimi nikaamua kuingia mitini. Nilivyoingia mitini sikuenda mbali, nilienda nearest hapo kwa chief.
Wafanyabiashara hao ambao walikuwa na mseto wa hisia za ghadhabu na masikitiko wamelalamikia kuibiwa kwa mali zao zikiwemo vifaa vya kazi na mali za biashara kama wanavyotueleza.
Nimepoteza geti tatu za milango, milango sita ya single, double door sita, madirisha, nikapoteza mashini zangu za kuchomea mbili, grinder, drill, zote zote zangu zimepotea.
Wamebeba viti vyote. Yaani nimeingia gharama mengine sijaiona. Wamebeba pesa, wamebeba sigara, kila kitu mpaka maji, mpaka kila soda. Soda wamebeba. Yaani nimebaki hivyo hivyo. Tumeenda polisi tukaambiwa tuje kwa MCA. Tumeambiwa tuje MCA atatuonyesha vitu zangu, vitu zetu mahali ziko.
Mimi nimepigiwa simu saa 10 ndipo nikaja hapa. Naja hapa sikuokota kitu chochote. Nimevunjiwa, wakachukua masufuria yangu 18, masahani yangu, vikombe, thermos, bandali ya ngano, bandali ya sima, sukari, marage. Akachukua vitu vyote hapa kwangu. Sikubakishwa na lolote mimi.
Kavunja vunja kila pahali, hataki kujua, na wanaovunja ni vijana ambao ukiwaangalia sana sana wanakaa Waarabu. Yaani it means wao huku Likoni wanatoka ng'ambo ya pili. Wakamaliza wakavunja vitu zenye wanavunja, wakabeba zingine wanaweka kwa maroli, wakaamua kwenda. Niliporudi nikapata kila kitu hakiko kwa kibanda yangu. Kibanda iko empty kabisa.
Unaona? Mimi niko na familia na hapa ndio inanisaidia. Sasa hivi kila kitu imechukuliwa. Sasa nitafanyaje? Hapa mimi wa kwanza natoa kuni hapa, wa kwanza na nini hapo, hiyo hoteli hiyo ndio nafanya kazi hapo. Imechukuliwa kila kitu, hakuna hata ukiangalia vile wamebomolewa. Unaona? Sasa sisi tunataka tu kitu moja, tunataka usaidizi maserikali kwanza watusaidie. Juu hapa imezingia kama serikali, polisi ni umuizi. Sasa sisi tutafanyaje?
Hata hivyo, utafiti wetu wa Al Shifaa TV umebaini kuwa bomoa bomoa hiyo umesababishwa na utata wa kipande cha ardhi, kama anavyoeleza mkazi huyo ambaye amekuwa mlinzi wa eneo hilo la utata kwa muda mrefu.
Hapa nina miaka 6 hapa kama askari. Hii ploti ilikuwa ilizidi kule mbele. Ilivyozidi kule mbele ndugu zake, yeye sio aliuza huyo bosi mwenyewe ambaye tumana hiyo, yeye sio aliuza kwa Arabuni. Ndugu zake walivyouza kule ile ploti iko barabarani, wakaja akalipa hichi kipande. Hichi kipande wakakilipa. Sasa kipande anadaisha chake na alikilipa ndugu zake. Aliuza ndugu zake na ndo sio. Sasa hapo ndo dhuluma ndo iko hapo. Sio leo. Hiyo sio yake ploti. Title yake ki ploti si yake, alimuuzia bosi wangu ambaye ni Mkorea. Aliondolewa hapa baada ya corona akasafirishwa. Pale itwaje au permit yake iliisha, akaondolewa paka leo paka kesho. Unaona? Hii ploti sio yake Mwarabu. Hata askari wake Msomali tukitoka kule na wale masorovea tukuja tukaandikisha tena hii plot hichi kipande ile size iko pia shahidi askari wake. Sio sasa hiyo dhuluma bana.
Miaka 6 hiyo nzuri. Sasa leo naondolewa, washaniita town tukaongee, washaniita Florida tukaongee nao nikakataa. Sasa nikamwambia mimi sio mwenye plot, ngoja mwenyewe aje, hawataki. Washaniita wanipe pesa mimi nionge nakataa. Washaniita makaratasi sign ya kwa akili, nikamwambia mimi sikusoma, wanaandika kizungu mimi nikakataa. Shaona, chifu nikamwelezea chifu akaniambia usikubali kupeana mpaka kimpa yake kisha atakuja tena Kenya. Shaona. Sasa mpaka leo sasa shaniita sana ni kwa sababu hii benki nataka kutoa mlango wa nyuma kwa sababu emergency hakuna. Na hii plot yangu nitaruhusu vipi ilikuwa waweke mlango wa nyuma, mimi sio mwenye plot. Maana mbele ina mlango mmoja tu peke yake. Emergency kwa kama sasa huwa watu wa benki wanasumbua. Na hii juzi asema hii juzi ashaiuza nyumba. Sasa wale ununua sasa ndo analeta shida. Sio anataka uchafu ati na plot ya mtu. Hii nyumba ameiuza sasa hivi baada ya miezi mitatu kwa na handover ndo ampate mtu nyumba yake. Sio unaelewa eh? Hii nyumba ameiuza nyumba, sio watu pengine ataiuza, ameiuza kila kitu hapa tunajua na sisi ndo tulimpimia wenyeji hapa. Tukamuuzia 400,000 hapa akatupa pesa. Akaja akapima tena kwa nyuma akatupa tena 400,000. Kama yake angekuwa kutoa pesa kweli. Hii yake akatuonga 400,000, akachukua 400,000. Akaja akachukua tena juzi ndo akabomolewa kama uliona kulikuwa kuna furushi kuna mashimboko hapa, pia alitoa tena 400,000. Ushaona? Wewe yako unakuwa na teto kweli ya haki na watu pesa kila saa kila. Sasa hapo ndo mtuzulumu na hapo basi, lakini sio yake ploti.
Kwa upande mwingine, afisa mkuu wa masuala ya kaunti ya Mombasa Job Tumbo amekiri kuwa na ufahamu kuhusu bomoa bomoa hiyo kupitia njia ya simu, jambo ambalo wafanyabiashara hao wamesema hawajapokea amri yoyote ya kuwataka kuondoka katika sehemu hiyo. Hata hivyo, licha ya maafisa wa polisi kutoka kituo cha Likoni kufika katika eneo hilo ili kujua ni nini kinachoendelea, lakini afisa mkuu wa kituo cha Likoni Ismail Nuno amekana kupokea amri yoyote ya ubomozi kutoka kwa afisi za kaunti ya Mombasa. Mwakilishi wadi wa Timbwani Masha Mwamguno ameahidi kulifuatilia swala hilo kwa karibu ili kujua tatizo liko wapi na waliopoteza mali zao kupata haki yao.
La wananchi kuvunjiwa vibanda vyao. Walivunja vibanda ikiwa ni saa 7 za usiku, na hiyo si haki, kwa sababu huyu ni mwananchi wa chini na ni mwananchi mnyonge ambaye hata ukiangalia hali zao vile ambavyo wamejenga mabanda ni ile kujenga ili wapate riziki zao za kula. Na ikiwa pengine kuna mtu ana claim kwamba ni kwake waondoke, pia kuna ule ubinadamu, angewapatia hata kama ni notice, hata kama siku moja waweze kutoa vitu vyao polepole ili waokoe mali yao. Maanake kama wewe unaiona ni makorokocho, lakini kwake yeye yule mwananchi wa chini anikuta ni mali. Kwa hiyo kama yeye ametolewa sufuria zake, majiko yake, kila kitu chake, amebaki tu yeye, unaona hiyo si haki. Kwa hali hii ambapo kwamba kuna shida na corona, hali ya uchumi imezorota, na tena hapo unarudi unamfanyia yule mwananchi wa chini hali kama hii. Na vile vitu ambavyo vimechukuliwa, mimi kama mama, kama kiongozi wa hii wodi, nitafuatiliza one by one ili niweze kupata zile milango yao ama masufuria yao waliochukua. Hata ukiangalia pale si haki, maharagwe ambapo kwamba ni riski ile imemwagwa pale chini na ni chakula. Kwa hiyo mama amekuja hapa anakuja kupika maharage, anakuta maharagwe yake yamemwagwa chini na kila kitu. Kwa hiyo mimi nataka kusema tuwe na amani, hususan kama wakati huu wa kuchukua kura, wa kuchagua viongozi wakuu waweze kutetea wananchi.
Nikiripotia Al Shifaa TV, jina langu ni Sofia Abdullahi.